Yanga hiyo iuzwe
Yanga iuzwe.
Vitu gani ambavyo vimekuonyesha kwamba inataka kuuzwa?
Nakupa sasa hapa ambavyo hivi sikuvitaka.
Ambavyo watu wanataka kuiuza, kuinunua Yanga.
Nilitaka silaha, nataka iwe silaha yangu. Silaha yangu ya mwisho.
Si inauzwa
Nataka iwe silaha yangu ya mwisho, lakini bado hii itakuwa silaha hivi naweza nikaya.
Unatoa kwa fact, kwa data.
Ndio tutakwenda kwa data. Twende kwa
kwa fact.
Huyo mmemwona?
Soma soma, hali mzuri hapo.
Ngoja nisome mzee Magoma. Tajiri mpya Yanga ni huyu hapa Mwarabu.
Jezi zake tumezivaa hizo.
Wisbon.
Ndio jezi zake tumezivaa hizo. Unajua mkataba wake wa jezi? Hawa kama
Bingwa wa misimu yote mzee Magoma, heshima yako.
maraba bwana kwema.
Kwema, vipi wewe?
Kama mzima. Sijui nyinyi.
Bwana, Watanzania wapo pale wanakutazama kwa ajili ya kupata mrejesho ambacho kitu nini ambacho kimetokea mahakamani.
Mimi siwezi kuzungumza sana kwa sababu mimi ni mwanasheria wangu. Na nyinyi wenyewe mmeongea na mwanasheria wangu. Kakutoshelezeni au vipi eh? Sasa kama mmelijua hilo, labda twende katika hoja zile nyingine ambazo mnazoziona kwamba mwanasheria wako kazungumza nini na nini na nini, mimi nikutoshelezeni. Nipeni hoja.
Kesi ya rufaa ambayo umekata umeshindwa, kwa maana Young Africans wameshinda, na tafsiri yake ile hukumu ya kulipa shilingi kiasi cha milioni 70 za Kitanzania inatakiwa ianze kufanyia kazi.
Ndio.
Yanga watu wamesema watafungua kesi ya madai. Kwako unazungumziaje hili tukio na uko tayari kuwalipa Young Africans?
Twende kwanza katika tukio hilo. Sio kuwalipa Yanga Africa. Yanga Africa ndio natakiwa nilipe mimi. Sawa eh?
Ndio.
Mimi ndio nimewatunzia Yanga mpaka wao wamekuta watoto wadogo. Sawa eh? Hawezi kunidai mimi. Twende katika hili la msingi.
Ndio.
Kuvunjika kwa mpini sio mwisho eh?
Je,
Sio mwisho wa kulima, si ndio eh? Methali hizo mshasoma shule.
Tumesoma sana.
Kwa hiyo kushindwa kwa hapa si kwamba tatukataza sisi kwenda kukata rufaa mahakama ya kuu ya rufaa. Sawa? Kinachosubiriwa na wakili wangu tupate nakala ya hukumu, tuipitie ni nini ambacho tulichokikosea ili tupate marekebisho, na kama kuna uongezeko la nyama tutaongeza katika kesi ya msingi ambayo itakofungwa mahakama kuu. Sawa bwana? Kwa sababu mimi sioni ya sababu, sababu mimi siipate ya kushindwa katika kesi hii, ambaye mtu unajua kabisa mimi namshtaki mwizi wangu alioniibia ni huyu, lakini mtu anakimbia huko anakuambia na mimi nimekuibia, niingize kwenye kesi na mimi nimekuibia. Sawa? Ndivyo wanavyofanya wale. Mimi sikuwashtaki wale. Bodi trust yangu mimi niloshtaki ya mwaka 68. Mnaelewa? Wao wana bodi trust ya 2021 22. Sawa? Wanaingiaje kwenye kesi yangu mimi mpaka kwenda kupinga? Sio mpaka mahakama zote zinawakubalia wakati katiba ziko tofauti. Sawa? Kwa hiyo hizi ila zilizokuwepo, kwa sababu mimi ni mnyonge, sawa bwana.
Sasa unadhani ni kwa nini wameweza kushinda labda kwa hapa kama wanatumia nani ubatili?
Siwezi kujua ng'ombe wa maziwa wanaye wao. Sawa? Yanga ni ng'ombe wa maziwa. Ukimshika ukimpa majani anakupa maziwa. Mimi niko nje, siko ndani ya Yanga. Kazi yangu kukata majani kuwapa wao. Nadhani ushaelewa eh? Hilo mshalielewa?
Sijaelewa vizuri, nifafanulie vizuri.
Ndio unatakiwa hilo ulielewa, alifafanuliki hilo. Hilo wewe kama umeelewa kuelewa sawa, ukitaka kunitega tena mimi siwezi kutegeka. Ng'ombe wa maziwa wanaye wao. Sawa? Ng'ombe huyu wa maziwa kazi yake anataka majani, ukimpelekea majani wewe unakamua maziwa kwa upole. Mimi siko Yanga, niko nje ya Yanga, mimi ndo nakata majani, wala nachukua majani na kwenda kumlisha. Kwa hiyo faida ya maziwa wanayo wao. Sawa? Watapokwenda kwa mlaji wa subiri basi, wanapokwenda kwa mlaji wa maziwa, wao wanauza ile senti wanakuwa nazo wao. Lolote wana uwezo wa kufanya. Tumemaliza. Sawa? Tumekubaliana hilo. Tumemaliza hilo. Twende katika hoja nyingine. Twende katika hoja za msingi.
Mzee Magoma, umeshindwa kwenye mahakama zote, mahakama hakimu mkazi Kisutu umeshindwa, umekuja kwenye mahakama kuu ya Tanzania pia umeshindwa.
Naam.
Unadhani si ni muda mwafaka kuachana na hizi harakati?
Bado tuko pale pale kwa swali alilokuwa ameuliza nimelijibu na wewe unaongeza hilo, lakini bado nakueleza kitu kimoja ni kwamba baada ya mahakama kuu kuna mahakama kuu ya rufaa. Sawa? Nataka nipate ile hukumu nakala, nijue nitaifomu vipi kesi nyingine. Kama huenda ikawa kuna kosa ambalo limeonekana tumefanya. Sawa? Si tatizo. Unatakiwa ufanyie marekebisho, ndio maana kuna mahakama nyingine. Fanyeni marekebisho, Pelekeni kule ili mahakama ikaangalie. Usielewe bwana. Kiukweli kabisa ninachokwambia mimi ni kwamba limeshindikana, limeshindikana kabisa mpaka kule. Mimi nachukua lile shtaka walonishtaki viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wamekwenda kufungua kesi mahakamani kunishtaki mimi. Sawa? Ni kesi mpya ambayo wao, hii kesi sio yao. Lakini wao wameamua kuingia katika kesi yangu kunishtaki. Lile shtaka mimi nitalichukua, nitalipeleka FIFA na itumbukiza kwenye fax moja kwa moja, sawa? Sasa hapo liwalo na liwe. Sawa? Yanga Afrika inafungiwa miaka 3, inafungiwa hakuna kusajili, sawa, na FIFA.
Ikishindikana kabisa.
Kwa sababu huku ndio napoona, kwa sababu hapa ninapokwenda kila nikitaka nakutapa ng'ombe wa maziwa anafanya kazi. Huyu ng'ombe wao wa maziwa alikuwa naye hapa anafanya kazi kila sehemu huku, haiwezekani. Mimi sikuwashtaki wale. Wale wameingiaje kwenye kesi yangu? Kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba mimi katiba niliyoshtaki ya 68, hawa katiba yao mpya 2021, wanaingiaje kwenye kesi yangu mimi? Bodi trustee yangu mimi ina majina nimeitaja, Mama Fatuma Karume, Katundu na Abedi.
Haiwahusu.
Hao wao wako akina Mwigulu Nchemba, sawa bwana? Nani
Kuchika.
George Mkuchika, sawa bwana? Mbunge nani yule?
Tarimba.
Abbas Tarimba na mwingine wako Mwigulu na mwingine hivi wako mwingine nani wa Dodoma yule nani?
Mwigulu. Mavunde.
Mavunde wako. Sio bwana, ambapo katika kesi hawakuwataja hao. Majina kuna wao wameandika bodi trustee wa Yanga. Ina maana wamenitegea mimi kama ningeshinda kesi siwezi kwenda kudai fidia pale kama wanavyodai wao. Kwa sababu mimi huko nikishinda kesi nikaenda kudai fidia wala atakuuliza nani unamdai? Huna mtu wa kumtaja.
Hapo ndio unyonge unapoingia.
Hapo ndio unyonge unapoingia. Na unyonge huu unakuwa wa taifa.
Hapo ndio wanyonge wanapoumia hapo.
Sawa? Na unyonge unakandamizwa katika njia hiyo.
Hapo wanyonge ndio tunaenda na maji.
Sawa? Kama ni ubaya, kama ni wema, lakini mimi nawaambia ukweli kwamba hili swala liko hivyo. Sawa? Sikuwashtaki akina Mwigulu Nchemba. Niliowashtaki mimi akina Mama Fatuma Karume, katiba yao ya 68 ambao niko mimi. Hawa mpaka kwenye kesi wanaingia wanashinda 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 kama nani?
Kwa hiyo watambui manake hapo.
Si watambui hawa.
Wavamizi watakuwaje na nguvu kuliko mwenye chake?
Tizama katika ile hukumu yangu au tizama katika ile nini nakala zangu za hukumu. Je, kuna majina yao kule kina Mwigulu Nchemba? Hakuna. Wanaingiaje huku? Haya ni matatizo ambayo yanatengenezwa tu. Sawa? Sasa hilo mimi acha tupate kwanza hukumu. Nisizungumze maneno mengi.
Watu wanasema labda ni kama vile Mzee Magoma, kiasi kilichotajwa ndicho ambacho kinakuvuruga sana kiasi cha kwamba unaona ukiachana hii kesi milioni 70 kuilipa itakuwa mtihani.
Mzee Magoma.
Mimi siko katika milioni 70. Hawana haki ya kunishtaki wale.
Wantumashitaki wao
Kwa sababu wale watakapokwenda mahakamani sio wanadai mimi milioni 70. Mimi nakwenda kuwauliza hawa ni akina nani? Nataka mahakama inihakikishie hawa ni akina nani wananidai mimi.
kwenye kesi ya madai.
Sawa? Kama nyaraka zote za serikali zimetoka kwamba katiba halali ni ya 68, nyaraka zangu sinazipeleka pale.
Wengine wametoka wapi?
Sasa hawa ni akina nani?
Wametoka wapi?
Sawa? Hii bodi trustee inanidai mimi, nitaja majina yao ni akina nani vile vile hao wananidai. Mbona hamna majina? Kwa katiba ipi? Watafafanua. Wamenishtaki mimi kwa katiba 2011, 2021. Na mimi sio washtakiwa wangu hao.
Sio wanachama wao,
Hao sio wanachama kwanza. Sio washtakiwa wangu na sio wanachama. Wacha wapeleke. Vitu vidogo sana hivyo.
Mzee Magoma, mimi nataka nipate maoni yako, manake ukipitia katika mitandao ya kijamii, wewe ni mtu ambaye unaipambania Young Africans, wanachama pamoja na mashabiki.
Yanga Afrika na wanapambania wanachama sana sana.
Lakini ukipita kwenye mitandao ya kijamii tuseme mashabiki wa Yanga wanaonekana kukupinga sana zaidi.
Ni lazima wanipinge.
Kitu gani ambacho wewe unasema?
Ni lazima wanipinge. Nimekwambia mbuzi wa maziwa wanaye wao. Unapokwenda katika katiba za vilabu, sawa? Unaposema kila tawi iliyo na wanachama 100 100, alafu unateua wawakilishi watano, sawa? Hawa ndio wenye haki ya kugombea Yanga, hawa wenye haki ya kupiga kura, hawa wenye haki ya kuchaguliwa na kushiriki katika mikutano inayo tawi watano. Nyinyi 95 kazi yenu ni kulipa ada benki na kukaa matawini. Hao ni wanachama? Utahesabu hao ni wanachama? Hawa ni wafa.
wamekufa bila kujua
Wenyewe hawajitambui. Ushaelewa? Ukiwa huna haki ya kuchagua, kuchaguliwa wala we mfwa.
wala kumnyoshea kidole mtu.
Na huyu anayechagua watu watano watano ana malengo gani? Ana malengo gani unajua?
Tufafanulie kidogo, manake wewe ni mzoefu, ni mwandamizi.
Kwa sababu watakapoingia wanachama wengi katika mkutano wa wanachama wa Yanga, uwezi ukapeleka neno lako la utashi Watoto kalikubali. Lakini wakiingia watano watano utapata wanachama 300. Sawa? Na wewe unatumia chombo chako kujinufaisha kupata zile pesa. Zile pesa utakazozipata una uwezo wa kuwaonga hao wanachama watano watano. Sawa? Ukapitisha hoja zako unazozihitaji.
Pesa gani wakati hata mwenyekiti wa klabu au rais wa Young Africans halipwi mshahara, ni kazi ya kujitolea. Sasa unasema pesa gani ambayo anaweza akawaonga watu wampe sehemu ambayo yeye hapati hela, yeye anajitolea.
Kuna kujitolea na kuna kulipwa mshahara na kutokulipwa mshahara. Sawa? Sidhani hata wewe kama utaweza kufanya kazi ya kanisa.
Yeye alipwi mshahara ndani ya Young Africans.
Anapokea nani zile pesa zote? Azam chombo kile cha media, si ndio bwana? Kinailipa Yanga bilioni 3. Sport Pesa inailipa Yanga bilioni 5. Sawa? Na hawa wenyewe JSM wanailipa Yanga bilioni 5, lakini hii sina uhakika nayo kama kweli inaingia Yanga ya JSM, kwa sababu aliosimama pale ni mwajiriwa wa JSM.
Bilioni 5 ya JSM.
Sawa? Mkataba wake anasema analipa bilioni 5, lakini ana uwezo wa kutia mfukoni huku akairudisha kule kwa tajiri yake. Na ndio maana tunahitaji kwamba lazima klabu iwe na mwenyekiti wa klabu, kwa sababu mwenyekiti wa klabu atalinda maslahi ya klabu. Tuna uwezo sisi wa kumfuata na kumueleza bwana, tunataka kuingia katika bodi ya hisa, na sisi tununue hisa zetu. Yeye ana uwezo wa kuambia wale wana hisa kwamba hizi hisa sasa zisiende hivi, na wanachama na wanufaika na hisa zao. Sawa? Dai langu kuu ndo liko hilo. Klabu lazima iwe na mwenyekiti wa klabu. Sawa? Wanachama waruhusiwe wote kuingia katika mikutano kimaamuzi. La tatu, wawekezaji watakaoingia katika bodi ya hisa wale wanne, basi wanne awe mwanachama anufaike na yeye na hisa zake atakazonunua. Mnaona bwana? Kwa sababu hapa tulipo sasa hivi tunawalea watu, tunawasindikiza. Kazi yetu sisi tunanunua jezi, tunakwenda uwanjani, tunapiga makofi, watu wanavuna. Mwisho wa siku mwanachama ujielewe nafasi yako katika wanachama uko vipi. Ujielewe manufaa yako katika klabu yako yako vipi. Sawa? Sasa klabu hii sasa inapokwendea inataka kama vile kuuzwa.
Yanga hiyo iuzwe.
Yanga iuzwe.
Iko mbioni,
Vitu gani ambavyo vimekuonyesha kwamba inataka kuuzwa?
Nakupa sasa hapa ambapo hivi sikuvitaka.
Ambavyo watu wanataka kuiuza, kuinunua Yanga.
Nilitaka silaha. Nataka iwe silaha yangu.
wanauza kama yao.
Si inauzwa?
Silaha yangu ya mwisho. Nataka iwe silaha yangu ya mwisho, lakini bado hii itakuwa silaha hivi naweza nikaya.
Unatoa kwa fact, kwa data.
Tutakwenda kwa data. Twende kwa
Kwa fact.
Huyo mmemwona?
Soma soma hali mzuri hapo.
Ngoja nisome mzee Magoma. Tajiri mpya Yanga ni huyu hapa Mwarabu.
Jezi zake tumezivaa hizo.
Wisbon.
Ndio jezi zake tumezivaa hizo. Unajua mkataba wake wa jezi? Hawa kama wamepeleka nembo katika jezi zetu sisi hizi hapa, sawa eh? Je, unajua Yanga imelipwa kiasi gani?
Rais si yupo pale anajua.
Nice one.
Rais mmoja tu, Mama Samia Suluhu Hassan bwana. Yanga haina rais, Yanga na mwenyekiti kutokana na katiba yetu.
Bora mjaka.
Rais wa nchi ni mama yetu Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan.
Na akienda kwenye chama nani mwenyekiti?
Na akaenda katika chama chake mwenyekiti.
Ni mwenyekiti.
Chama chochote lazima kiwe na mwenyekiti.
Kwa Yanga haina rais na mwenyekiti.
Haina.
Haina.
Basi mwenyekiti wa Yanga ndio ambaye kasimamia hizo deal
Yuko wapi
Yuko
na hizo
sasa?
mwenyekiti.
si ndio?
Ina maana katika sheria
Mwenyekiti anapatikana katika katiba hii wanaoipinga, wanaojiingiza, lazima katiba isifanye kazi. Kwa sababu unajua hii ina mwenyekiti. Kitu ambacho wao hawataki.
Sasa engineer tumuite nani pa cheo chake tumpe nini?
Kwani cheo chake nyinyi mlipompa nyinyi wanachama mlikwenda kuchagua nyinyi Yanga ipo hapo, mlichagua vipi kama nani?
Yanga gani?
Hip hop.
Yanga ipo.
Yanga ipo ndio Yanga ipo.
Ndio nyinyi hapo, si vijana mlegezo matakoni.
Young Z, wanaitwa Young Z.
Wale ndio Yanga eh?
Yanga
Young Z.
Young Z bwana.
Young Z.
si ndio Z si Z.
Z ukisema Z ujue Yanga ndio imekufa hiyo.
Ndio Z.
Ile ni tawi.
Yanga imekufa. Ah, ndio hiyo tawi si la Yanga.
Ndio hivyo.
Z ndio imekufa, maana Z ndio nini? Si imekufa hiyo? Young Z.
Tumezika.
Sawa? Sasa mimi nasema Yanga hip hop. Sasa sielewi kama Young Z nao wamo huko. Baki unaweza ukachukua Young Z nao ukakuta kuna watu wazima wanaojielewa, wanaojitambua na sheria wanazijua na wanajua haki ya klabu ni vipi. Lakini kuna hawa Young Z kama wapo humo katika tawi lao wale vijana vijana hawa wana miemko. Sawa, wao wanakuambia sisi tunataka ushindi tu.
Basi.
Tunataka ushindi tu. Kwa hata Yanga ikichukuliwa na mtu kuna ubaya gani?
Ulikuwa
Anachangia.
Magoma, ulikuwa unatupa fact, endelea kuhusu jezi hiyo kidogo ili utoe nondo hizo.
Haya ndio maana yangu nimekuonyesheni kidogo, nimekwambia nimekuonyesheni pipi. Muone. Na pipi mshaipata.
Tunapoelekea
Ndio.
Tunapoelekea Yanga, huyu ndo anataka kuichukua Yanga Afrika.
Ambaye anatokea wapi?
Timu ni wananchi.
Ya wananchi
Kuichukua timu ya wananchi. Sasa unaona inakwenda katika mfumo wa wananchi. Si inakwenda katika mfumo wa mtu mmoja ile.
Sasa iko kwa wananchi,
Na wenyewe wananchi si wamekubali.
Wananchi akina nani?
Tupenyezee kidogo.
Wane Yanga.
Ni tajiri kutoka wapi?
Mimi sio mwananchi.
Magoma.
Mimi sio mwananchi.
Wewe sio mwanachama wa Yanga.
Mzee Magoma, ni tajiri kutokea wapi?
sio mwanachama
Mimi sio mwanachama wa Yanga. Sio mwanachama wa Yanga. Sikutokana na katiba yao.
kwa kadi, kwa
Mara mwisho kulipia kadi lini?
Ngoja basi, si kwa katiba yao, sio mwanachama.
katiba hii ni kweli.
Eh? Kama sio mwanachama kwa katiba yao hiyo naikubali. Walikujaje katika kesi yangu wanataka kujoin katika kesi yangu mimi? Mimi sio mwanachama, nimefungua. Wewe unakujaje huku? Unataka lazima uingie? Ni kwamba wanajua kama mimi ni mwanachama. Na waliomba pale mahakamani, mahakama Kisutu, hawa wafutie wanachama. Mahakama imesemaje? Hatuwezi kuwafutia wanachama wao. Hawa ni wanachama bado ni halali.
Mara mwisho kulipia kadi yako ni lini?
Ya nini?
Utalipia wapi wakati hakuna uongozi halali?
Mtalipia na kiongozi Yanga? Yanga ina uongozi. Mtalipia kwa nani?
Kiongozi huyu yupo pale na
Au huyo sio kiongozi wa katiba,
Huyo kwa katiba yao. Mtoto mbona unakuwa hivyo wewe?
huyo sio kiongozi wa
Mzee Magoma, ni tajiri kutokea wapi?
Naam kaka. Mnanichosha mimi.
Labda tupenyezee kidogo huyu ambaye unasemekana anataka kuinunua Yanga.
Siwezi. Nikitoa yote nitatoa pipi yote, watu watamung'unya atakwisha. Hii niacheni mimi, mimi niko katika makesi sasa hivi ujue. Sawa? Hivi tunavyotoa hapa kule nafunguliwa kesi, nimefoji kwa Fatuma Karume, huku naambiwa huku usije ulipe kiasi gani, huku.
vitu vya ajabu ajabu tu.
Ile yote mimi nikutaka kukuchanganya kwamba usiende na kesi yako msingi. Sawa? Na masuala haya katika nchi yetu, huwa yanatokea. Mtu anaweza kaingia gerezani, hana kosa lolote aina yote, katumbukizwa tu ndani. Pap, watu si wanamua. Lakini mimi sikubaliani nalo, mimi nakuna nalo ili.
Mzee Magoma, huwa unajisikiaje unapoona watu wanakuposti video zako, labda upo kwenye daladala umekaa nini? Maana nadhani upo kwenye mitandao ya kijamii wanakuziaki.
Sifa yangu. Ngoja basi naambia sasa.
Namalizia swali. Nataka nifahamu kama unapanda daladala watu wanasema bwana kama anapanda daladala maana yake hata gari hana. Hiyo milioni 70 anaweza kuilipa. Swali langu la msingi, je, hiyo kesi ambayo kama unaweza kufikiria kuipeleka FIFA baadaye, maana yake inahitaji fedha nyingi sana.
Labda. Kesi haihitaji fedha nyingi sana. Kesi wewe ile kesi ufungui kule FIFA.
Kufungua FIFA.
FIFA wewe unaituma tu ile hukumu. Ile hukumu ishatolewa katika mahakama za kiraia. Wale wana mahakama zao kasi. Unaona za dunia zile ndio wanatakiwa kwa habari ya michezo, hawatakiwi wale viongozi kuingia katika mahakama za kiraia. Mimi sio mwanachama wa FIFA, mimi mwanachama wa Yanga Afrika, sio wa FIFA. Unaelewa? Mimi naruhusiwa kufungua mashtaka yangu na mahakama za kiraia kutokana na wajibu wa katiba ya nchi. Unaelewa bwana? Kwa ile wao kama mkonda kuni.